Zote zile ni mipango yake ya shetani. Kupitia Hollywood anazalisha wale watu ambao wanaofanya maigizo, wanaocheza filamu, wanawapewa kazi, kwa sababu wote wanaofanya kazi pale Hollywood Bongo, wale wanaofanya filamu pale Hollywood wanasaini na shetani. Ndivyo injili ya kishetani ambayo shetani ameipiga promotion, na ndivyo wengi leo wametekwa. Lakini Bwana anapaza sauti ya kwamba usikubali kubadilishwa, kuondoka katika sura ya Kristo aliyokuwekea. Lazima kanisa liwe tofauti na watu ambao wako wanamwabudu shetani. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Mlipuko wa Injili ya Nyakati za Mwisho, napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, huenda umeketi ukiwa katika nchi za Ulaya. Mungu akubariki sana. Lakini wale marafiki zangu ambao mko katika bara ya Afrika yote, ninyi nawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, niko katika nchi ya Tanzania. Mungu amenipa neema tena ya kuweza kupata nafasi ya kusema na wewe rafiki yangu ambaye umeendelea kusapoti huduma hii kwa namba hizo ambazo zinapita chini. Usiache kufanya hivyo pindi au kadri Mungu anavyosema na wewe. Usiufanye moyo wako ukashindwa kutekeleza sauti ya Mungu inayosema kwa ajili ya kuungana nami katika huduma hii. Kumbuka, ufanyapo sasa ndivyo unazidi kupanda baraka zako katika maisha yako, na wajiwekea hazina, maana sio wote tutahubiri kama hivi. Siku zote husema sio wote tutaimba, sio wote tutahubiri, lakini waweza kutumika na kuhubiri kwa njia ya fedha yako na kwa njia ya kila ambacho Mungu amekubariki. Kwa hiyo Mungu akubariki sana rafiki yangu, ambapo unaendelea kusapoti katika huduma hii. Atumia hizo namba, majina ni hayo hayo, lakini hizo namba pia ziko WhatsApp, zote unazoziona hapo zinapatikana WhatsApp. Mungu akubariki sana. Basi moja kwa moja, funika macho yako tupate kuomba ili twende moja kwa moja katika kipindi cha siku ya leo. Na Bwana amenipa neema na tamani niseme na wewe kwa habari ya nyakati za mwisho. Baba yetu na Mungu wetu, nikushukuru kwa neema yako. Umenipa neema mimi na mtazamaji na msikilizaji wangu. Unatamani utufundishe, nami ninakualika sasa upate kutufundisha. Itumie kama chombo kiwezacho kunena, kupeleka habari njema. Mimi na msikilizaji, mtazamaji, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi kwa muda kama huu, natamani sasa twende moja kwa moja katika somo la siku ya leo. Somo letu linajengwa katika kitabu cha Warumi 10 na ule mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Narudia, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kumbe imani, niliwahi kufundisha chanzo cha imani ni kusikia. Somo hili utalipata katika masomo yangu hapo chini, link iko chini pale. Imani chanzo chake ni kusikia. Niliwahi kukuuliza maswali kama ambayo nitaanza nayo katika siku ya leo, katika somo langu la leo, kwamba je, katika maisha yako umekuwa ukisikiliza nini? Umekuwa ni mtu ambaye ukiamka asubuhi, ukiwa unatembea, uko kwenye gari, ukiwa umelala, unapenda kusikiliza nini? Nikakwambia kwamba kile ambacho unapenda kukitegea sikio ndicho kinajenga imani ndani ya moyo wako. Kwa hiyo rafiki yangu, nikakwambia ya kwamba unapokuwa ni Mkristo lazima utofautishe, lazima uchambue ni kitu gani usikilize, ni kitu gani utazame. Sikiliza, tunabadilishwa kwa njia ya kusikiliza na tunabadilishwa kwa njia ya kutazama.
Shetani ametengeneza propaganda ambazo tunaona, ametengeneza teknolojia ambazo nimekuambia teknolojia, kwa mfano kuna television, kuna masuala ya Hollywood pale. Waanzilishi wa Hollywood pale ni wasisi wa majesusi ambao ni mashetani. Nilikwambia ya kwamba walipanga mipangilio kuhakikisha kwamba wanaibomoa dunia, wanabomoa kanisa, kuliondoa katika maadili ya kiroho ili kusudi liweze kufanana na dunia. Lengo la shetani ni kupandikiza mbinu ambazo zinakuja kwa njia kukubadilisha kwa njia ya kutazama, na ndio maana ameanzisha habari ya Hollywood, na ndani ya Hollywood pale kila aina ya movie, baadhi ya movie zinazotoka pale zinalenga kuharibu maisha ya Mkristo, zinalenga kuharibu mila na desturi za watu wanaomcha Bwana, ili wanapotazama wasijulikane ya kwamba wao ni watu ambao wanamcha Bwana ama ni watu wa dunia. Kwa shetani lengo lake ni kuwafanya Wakristo wafanane na watu wa dunia, na watu wa dunia wafanane na watu wa kanisa. Kwa hiyo kusiwepo na utofauti, na ndiyo maana harakati zake kubwa toka miaka mingi nguvu zake zilipopotea. Ukisoma katika Ufunuo 13 mstari 11 ya kwamba jeraha lake la mauti na yule mnyama, ambapo nimekuwa nikikueleza sana katika masomo yangu ya kwamba jeraha lake la mauti, nabii Yohana anaonyesha ya kwamba na yule mnyama jeraha lake la mauti likapona, na litakapopona naye atafanya maamuzi ya kutaka kuitengeneza dunia iwe na mtazamo mmoja, iwe na sura moja, yani kanisa lifanane na dunia. Sheria zitapelekwa kwa kulazimishwa, sheria za waamini, sheria za kuabudu. Watu ndani ya kanisa watakuwa wanafanana na dunia, na ndivyo tulivyo tunavyoona harakati zinaendelea. Ukiwaangalia vijana leo wanavyovaa, utaona kana kwamba wako katika mavazi ya kidunia. Ukiangalia kina mama nao wanafanana na watu makaba, hata japokuwa wanasema wameokoka. Hata wachungaji nao unaweza ukawatazama ukaona ya kwamba hata ngozi, sura, mavazi leo, zile suti za wachungaji leo ni za fashion za kipepo. Lengo la shetani ni kuhakikisha kwamba amewabadilisha watu kwa njia ya television. Wanapoona maendeleo ya kupitia televisheni, ambapo nimekuambia zote zile ni mipango yake ya shetani. Kupitia Hollywood anazalisha wale watu ambao wanaofanya maigizo, wanaocheza filamu, wanawapewa kazi, kwa sababu wote wanaofanya kazi pale Hollywood bongo, wale wanaofanya filamu pale Hollywood wanasaini na shetani, na wale wacheza movie pale Hollywood mara nyingi zaidi wanapewa kazi na shetani ili kusudi waende kuipeleka kwa ulimwengu, ili ulimwengu kubadilisha kupitia filamu zao. Na hii imesababisha, ukitazama leo, hata wachungaji wamebadilisha, wanaiga mikumbo ya Ulaya, wanaigwa imani za Ulaya zilivyobadilika, na hata Afrika na dunia yote sasa hivi inatengenezwa kwa njia ya kufanana. Wachungaji suti zao zenyewe ukiangalia unakuta wamevaa njiwa. Siku hizi suti, suruali unakuta iko, shati iko suti, ile koti iko sawa, lakini suruali unakuta njiwa, unakuta huku iko chini kabisa, ambapo unakuta ni njiwa kabisa kama msalisuna fulani, na hiyo ni suti inaitwa. Kwa hiyo shetani amezidi kutengeneza jinsi ya kuliangamiza kanisa ili muonekano wa watu ambao wanampenda Bwana usije ukaonekana. Hiyo ni kazi ya shetani. Kwa hiyo somo langu linazungumza hivyo ya kwamba tunabadilishwa pia kwa kutazama, tunabadilishwa pia kwa kusikia. Kwa hiyo ni propaganda ambazo shetani amezidi kufanya kuharibu watu.
Tazama jinsi ambavyo waimbaji wa nyimbo za Injili, ukitazama video zao, hizi ni harakati za shetani. Ukitazama video zao utaona video za watu waliokoka wanaosema wamempokea Yesu. Ukitazama, angalia video kama hizi ambazo unaona walivyovaa wakina dada waimbaji wa nyimbo za Injili, halafu utazame pia hapa ambapo jinsi walivyovaa watu ambao wanaosema wako duniani. Hebu angalia utofauti, lakini pia angalia uchezaji wao, jinsi wanavyocheza miziki hii wanavyocheza. Je, wanacheza sawa sawa na watu waliompokea Bwana ama wanacheza sawa sawa na watu ambao wako kule duniani wanaomwimbia shetani, wanaomwabudu shetani? Kwa kazi ya shetani katika ulimwengu huu ni kuhakikisha kwamba amewabadilisha waimbaji wanaosema wanamwimbia Bwana wasijulikane ya kwamba wanamwimbia Bwana. Staili zao zimeshafanana na watu wa dunia. Yani zile stepu zao zinafanana na stepu za watu wa kidunia. Leo step ambazo katika nchi ya Tanzania na mabara ya Afrika, mwanamuziki mnguli kabisa ambaye anaitwa Diamond ambaye yuko hapa ndiye amepewa kazi na shetani kuhakikisha kwamba anaharibu kizazi tulicho nacho, anaharibu katika ulimwengu wa roho, anaharibu watoto, anawaharibu wacha Mungu, kwa sababu amepewa mvuto wa namna ya kipekee. Sio yeye tu, hata wale waimbaji wa kidunia wengine wote ambapo waliopo. Na ndio maana Diamond leo akishavaa kitu fulani utashangaa ya kwamba vijana wote wanaweza kufanyaje? Wanaweza kuvaa. Akinyoa, akifuga rasta, utashangaa roho ile ya kukata zile ya kufuga rasta, vijana watamuiga, watu wataanza kufuga rasta, hata wale ambao nywele zao walizaliwa hazikuwepo katika nywele zao, utashangaa wanaanza kutafuta vitu vya kunyanyua nywele ili wafanane na Diamond. Ni kwa sababu nguvu iliyo ndani ya Diamond ametumiwa na shetani kupitia nyimbo zake. Watu wanapotazama maisha yake, watu wanaposikiliza katika nyimbo zake, basi wanapata kubadilishwa. Na ndio kazi ya shetani. Ukitazama wakina Harmonize, ukitazama waimbaji wa kidunia mbalimbali, wanatumiwa na mwovu shetani kuhakikisha kwamba wanabadilisha mwenendo wa Mkristo. Na kwa sababu kanisa limeacha mapenzi ya Bwana, limeacha misingi na maonyo ya neno la Bwana, wachungaji wako tena tayari kuweza kuwaonya waumini wao, kuambia waimbaji wao, kuambia waumini wao ya kwamba lazima tujitenge na dunia, tusipende kutazama na kuiga. Lakini hivyo wao wanasema ya kwamba ili mradi tu kwamba Yesu anatamka moyoni, wanasema ya kwamba ili mradi tu kwamba neno la Bwana linahubiriwa, hayo mambo ya mavazi hayashughuliki mbele za Bwana, hayo mambo ya mwenendo hayashughuliki mbele za Bwana. Bwana anaangalia tu moyo, haangalii mavazi, haangalii mwenendo wa nje. Ndivyo injili ya kishetani ambayo shetani ameipiga promotion, na ndivyo wengi leo wametekwa. Lakini Bwana anapaza sauti ya kwamba usikubali kubadilishwa, kuondoka katika sura ya Kristo aliyokuwekea. Lazima kanisa liwe tofauti na watu ambao wako wanamwabudu shetani. Lazima waimbaji wawe tofauti, kucheza kwao kuwe tofauti na watu ambao wanacheza duniani. Hata zile stepu lazima ziwe tofauti na stepu za kidunia. Hiyo ndiyo maana ya Biblia inasema ya kwamba lazima tujitenge na dunia. Lakini kwa sababu wachungaji wameacha Biblia, wameacha misingi ya neno la Bwana, wameamua kufata miumbo mikumbo ya kiulimwengu, namna wanavyoona ya kwamba Akiinuka nabii ana trendi kwenye mitandao ya kijamii, ameinuliwa na shetani, anasikilizwa na watu wengi, namna ambavyo amevikwa mvuto na shetani, akivaa suti zilizobana, hata wao wanamfuata kwa sababu hawajui ya kwamba nyuma ya manabii wanaoinuka wakiwa wanakusanya watu wana mivuto ya kipepo na wametumwa kufanya mambo fulani ili kulichanganya kanisa. Lakini Bwana anapaza sauti na Bwana ameniambia kwamba lazima kanisa lijitenge na dunia. Tunabadilishwa kwa kusikia neno la Bwana. Ukipenda kusikiliza neno la Bwana, lazima utajaa nguvu za Roho wa Bwana, utakuwa na mwonekano wa Bwana, utakuwa na mwonekano wa watumishi wa Bwana. Hata mtoto umleavyo katika nyumba yako, wakati ambapo anakuwa, hakikisha kwamba Mkristo mjengee mtoto aondokane katika mwonekano wa kidunia. Huwezi kuweza kumnyosha mtoto kama zamani hukuweza kumtengeneza. Kama ulimvalisha mtoto wako kana kwamba unavalisha watoto wa kidunia, na ndivyo shetani alivyotengeneza, anavyozidi kuonyesha tabia za watoto wa Ulaya, watu walioharibikiwa na kuiacha injili ya Bwana, kuiacha maandiko ya Bwana. Ndivyo jinsi ilivyo. Unajaribu kuona kwamba miondoko ya kule Ulaya, watu wanavyovaa na watu wa mashariki Afrika hapa wameanza kuiga, wamepoteza mwelekeo na asili ya Bwana iliyokuwa imebaki kwao. Na ndivyo harakati za shetani kuifanya dunia iwe na mwonekano mmoja. Hakuna kutofautisha dunia, hakuna kutofautisha bameri, hakuna kutofautisha mwanamuziki wa dunia, hakuna kutofautisha mtoto wa Mungu, hakuna kutofautisha mwanamke wa kiungu, hakuna kutofautisha mwanamke ambaye ameolewa na mcha Bwana. Hakuna utofauti, kwa maana kama vikuku wanavaa, kwa maana kama maheleni wanavaa, kwa maana kama wanja wanapaka, kwa maana kama lipostiki wanapaka, kwa maana kama kusuka wanasuka, kwa maana kama kuvaa vichuchumilio wanavaa, kwa maana kama wanavaa suruali wanavaa, vimini pia wanavaa. Na ndiyo harakati ya shetani ndani ya kanisa la leo. Lakini Bwana anapaza sauti kwenu watu wa ulimwengu kwamba lazima tujitenge na dunia. Sikia, sijajua wewe umebadilishwaje, unapenda kutazama nini, lakini pia imani yako imejengwa katika msingi wa namna gani? Umependa kutazama nini? Kuna watu wamejengwa imani zao kwa sababu ya TV, wanapenda kufanya kutazama vitu ambavyo si vyema, zile filamu ambazo zinatokea kule. Wakina mama wanafuatilia usiku na mchana, wanafuatilia bila kujua ndani yake kuna roho wa giza, namna wanavyofuatilia zile stori za kule Hollywood, na ndivyo roho wa giza anavyowabadilisha ndani ya maisha yao. Mchezo wa shetani ni mkubwa sana katika ulimwengu wa leo, ni hatari sana. Neno la Bwana linasemaje katika Warumi 2 na ule mstari wa 15? Biblia inasema kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakuma ndani yake. Ninarudia tena katika mstari wa 15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kupenda Baba hakumo ndani yake. Sikiliza ya kwamba unapoendelea kusikiliza nyimbo za kidunia, unapoendelea kutazama filamu zisizokuwa na mafundisho ya neno la Bwana, unapoendelea kusikiliza nyimbo za kidunia, leo kumekuwepo na ugomvi, watu wanauliza ndani ya makanisa, wanasema kusikiliza nyimbo za kidunia hivi ni kweli ama sio kweli? Hivi mtu aliyeokoka anaruhusiwa kusikiliza nyimbo za kidunia? Sikiliza nikupe jibu lililokamilika. Mtu ambaye anahitaji kumwona Bwana, anahitaji kukua kiroho, anahitaji kumjua Mungu, hawezi kukaa kusikiliza habari ya nyimbo za kidunia. Maana yake unapoendelea kusikiliza habari ya mapenzi, na ndivyo imani yako inajengwa hivyo hivyo, na ndivyo imani yako inaharibika, na ndivyo imani yako inatekwa. Sikiliza, unapoendelea kusikiliza nyimbo za kidunia zitakubadilisha, kwa sababu sauti, niliwahi kukwambia katika Wakorintho wa kwanza 14, hakuna sauti isiyokuwa na maana.
Maana yake zile sauti ambazo wanazitengeneza hawa wakina Diamond, hawa wakina Jay-Z, hawa wakina Rihanna zina nguvu za ziada nyuma yao. Na ngoja nikwambie, kama wale wanamziki wakubwa ambao shetani amewapa kazi kule kuzimu, lazima anawatumia. Wanapoingia studio huwa wanavua ubinadamu wao. Na ngoja nikupe siri hii, wakati wanasimama kuanza kuarrange zile nyimbo, zile nyimbo huwa hawaimbi wao, biti zinatengenezwa na mapepo. Wale maproducer wanakaa pembeni, roho wa kipepo, mashetani yanawavaa kwa kutengeneza ule mziki na ile milio. Nimekufundisha juzi pale, umeweza kuona katika somo langu lile ambalo la kuzimu watu wametumwa, utaona pale cover iko juu hapo akina Diamond. Nimeweza kuzungumza hiyo somo, utaenda kulipata hapo chini. Sikiliza, wale wanamziki wakubwa duniani waliotumwa kazi ya kufanya, wanaofanya kazi na shetani kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu, nataka nikwambia kwamba wanapoingia katika maandalizi ya kuandaa kazi zao ili zije kwa kwenye masikio yako ziende duniani, kazi wanazozifanya katika madhabahu zao za kipepo kwenye studio zao, huwa walazima wamkaribisha shetani, na yeye kwa sababu ndio ameingia naye mkataba katika maandalizi hayo ya kubadilisha ulimwengu kwa kusikia na kutazama, huwa anakuja ndani ya studio katika maandalizi ya mziki, anabadilisha, anahakikisha kwamba anawavaa maproducer, wanaproduce mziki ambao una uvuvio wa kipepo. Maana yake kwamba wewe unapoutegea sikio lako unageuza imani yako, unageuza nguvu yako, unageuza mtazamo wako, unageuza imani yako. Sikiliza nikwambie, hata wakati ambapo producer amemaliza kutengeneza mziki, wakati mwimbaji au mwanamziki anapoanza kuvaa headphone, huwa kuna communication. Roho wa kipepo, yani shetani, huwa anaweweka pembeni, anavaa mwili kama mwili wa kina Diamond, anaweza kuvaa mwili au mwili wa kina Jay-Z, anaweza kuvaa mwili wa Jay-Z, anaweza kuvaa mwili wa Harmonize, kwa sababu wanafanya kazi wakiwa wamecommunicate na shetani. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie kwamba huwa ni kazi ya kuhakikisha kwamba wanaweka uwiano wa kupeleka kazi yao katika dunia, na ndio maana nataka nikwambie nyimbo zao wanapozitoa huwa zinapawa kwenye masikio yako, na watu wanasema hakika huyu ni mwimbaji. Na ukiweza kuangalia mtu ambaye unajua kuimba, ambaye una roho wa Bwana, unaona kabisa huyu mbona anaimba kawaida, lakini wewe ambaye umesharuhusu imani yako, unapowasikiliza hakika unasikia raha unapowasikiliza. Unapotazama kwenye video zao unaona hakika video ni kali, ni nzuri na ni kweli zinavutia, kwa sababu nyuma yake kunakuwa na nguvu ya shetani ambayo imevuviwa nyuma yake, kuanzia kwenye studio, na wanapofika sehemu ya kuanza kufanya video, kwa ajili ya kutengeneza video katika nyimbo za kutazama, zile video zao huwa wanahusika kwenye zile scripts, ambapo wao wanahusika, wao wanakuwepo tu kama mwili, lakini wakati wanacheza zile sing, maana yake ni kwamba huwa wachezi wao wanavaliwa na roho za kipepo. Na ndio maana ukikuta, ukitazama video zao, ukitazama filamu zao, huwa zina sing, zinavuta kwenye nafsi yako, zinageuza na kupumbaza nafsi yako. Maana yake muunganiko wako wa kiroho wa Mungu, roho wa Bwana huwa anatoweka unapochukua akili yako na mawazo yako yanavutwa na katika movie zao, yanavutwa kwenye teknolojia zao, yanavutwa kwenye mziki wao. Sasa ndiyo maana roho wa Mungu anahama kwako, na ndiyo maana leo katika maisha yako umechanganya imani. Asubuhi unasikiliza nyimbo za kidunia, unasikiliza nyimbo za kina Jay-Z, unasikiliza nyimbo za kina Rihanna, unasikiliza nyimbo za tarabu, unasikiliza nyimbo mbalimbali, lakini yote hiyo ni mlango wa shetani, ameshapenya ndani yako, ameharibu imani yako. Lakini wale ambao wanahitaji kumpendeza Bwana, Biblia inasema, wanasema kwamba wala msifatishe mambo ya dunia hii. Sikiliza mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba anasema hivi ya kwamba katika mstari wa 15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia kumpenda Baba hakuma ndani yake. Sikiliza, msipende dunia na mambo yaliyomo wala vitu vyote vilivyomo. Vitu gani? Pamoja na hiyo miziki ya kidunia, pamoja na hayo mapambo ya kidunia, pamoja na hayo mavazi ya kidunia, pamoja na hiyo mienendo na style step za kidunia, pamoja na vitu Ambazo zina trendi kwenye mitandao. Watu wanachukua maneno ya kimtandao, maneno yanayo trendi wanayatumia kuyaweka kwenye miziki ya kimungu. Hiyo ni kosa mbele za Bwana. Anasema msichanganye mambo ya giza na nuru. Nuru na giza viwezi kuchangamana. Lakini ndani ya kanisa leo wanachukua waimbaji vitu vya kidunia wanavichanganya na vitu vya kimbingu. Haiwezi kuweza kuwasaidia watu rohoni, utakuwa kama unawapigia kelele. Hizo ni nguvu za shetani. Unalihamisha kanisa, unashiriki kulihamisha kanisa. Ninapaza sauti ndani ya makanisa, ndani ya maskofu, sikilizeni sauti ya Bwana iliyonituma niwaambie kwamba hakuna muunganiko kati ya giza na nuru. Watu wa Mungu sikilizeni, huwezi ukachanganya kusikiliza nyimbo za kidunia, huwezi ukachanganya tena ukaiweka nyimbo za kidini. Lazima walio watakatifu wa Bwana imani zao zinazidi kujengwa kwa kusikiliza vitu vitakatifu, kwa kuzidi kusikiliza vitu vya Bwana, vitu vyenye uwiano na Roho wa Bwana. Maana yake unaposikiliza nyimbo za kidunia, Roho Mtakatifu wanahama, hawezi kusogea kati yako, kwa sababu anayetukuzwa hapo kwenye zenye nyimbo hizo zinakuwa ni nyimbo za kidunia, zinawatukuza miungu mingine, zinatukuza wanawake, zinatukuza mapenzi, zinatukuza vitu vya ushoga, watu wanakuwa uchi, na wewe ndio unavyoshiriki. Sikiliza, na kabla hawa waimbaji wa nyimbo za injili wa dunia wanapokuwa wanaweza kuandaa kazi zao, huwa wamekula viapo kule vya kuzimu. Nitakuonyesha ukitazama pale, angalia video hizo, hao wanamziki wote kuanzia kina Jay-Z, kina Lil Wayne wamekula viapo, wakina ukiona pale kijana mmoja ambaye yuko Marekani pale, Chris Brown sijui Chris Brown huyu naye ni muunganiko wa Freemasonic, tena nyimbo yake inamtukuza shetani kabisa. Anamwimbia na kumsifu shetani, anamtukuza shetani. Angalia jinsi ambavyo hawa unapopenda kuwategea masikio akina Chris Brown, na kuna mwimbaji mwingine huyu hapa ambaye ndio anatangaza ushoga sana. Umemuona huyo mwimbaji, yeye ndio anamwimbia na yeye anamtukuza shetani. Hao ni waimbaji. Mwingine yuko hapa ambaye pia umemuona hapo, naye anamtukuza shetani. Lakini wote hapo na nyimbo zao zimehiti, watu wanasikiliza, vijana wanasikiliza. Lakini ndivyo anguko lilivyo. Na ndio maana nataka nikwambie, ukitaka kupima imani ya mtu, ukitaka kujua imani ya mtu katika ulimwengu huu, utakuta hata vitu kwenye mitandao yake ya kijamii, vitu anavyoposti, utakuta ni mapenzi mapenzi. Huwezi ukitaka kugundua kwamba huyu ni mtu amejazwa na nini ndani yake, angalia vitu anavyoposti. Angalia tu vitu anavyoposti, utakuta havimtambulishi kuwa yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Bwana, mwana wa ufalme. Lazima wana wa ufalme, hata vitu wanavyoposti vinampa Bwana utukufu. Watu wanaposti mapenzi, watu wanaposti nyimbo za kidunia, unakuta wanaposti. Sikiliza nikwambie, ukitaka kumjua mtu aliyemcha Bwana, anayemtafuta Bwana kwa nafsi yake na moyo wake, anamfikiria kumpendeza Mungu. Chochote anachokisikia anasikiliza utukufu wa Bwana. Chochote anachoongea anatamani aongee katika utukufu wa Bwana. Analolitenda, Biblia inasema lolote mfanyalo, iwe kwa kula, kwa kunywa, fanyeni kwa utukufu wa Bwana. Je, katika kusikiliza pia? Ndiyo, katika kusikiliza, sikilizeni katika utukufu wa Bwana. Unajua, katika kusikiliza unamfukuza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa katika machafuko. Na ndio maana leo hata mionekano ya watu, unavyoendelea kusikiliza nyimbo za kidunia, zinapelekea mwisho wa siku uanze kuanza kuvaa mavazi ya kidunia. Unapoendelea kusikiliza nyimbo za kidunia na kutazama vitu vya kidunia, ndivyo hivyo hivyo zitapelekea kuwa kama wao watu wa kidunia, zitapelekea kuongea kama wao watu wa kidunia, zitapelekea kucheza kama wao watu wa kidunia. Zile step ambazo ziko duniani, step za kina Mondi, leo unaziona huko ziko kwenye kwaya. Angalia leo sasa hivi kuna makirikiri, waliinuka makirikiri. Sasa hivi ndani ya makanisa makirikiri wanacheza staili za makirikiri. Unajiuliza hao wachungaji wamechanganyikiwa, hawawezi kutofautisha. Leo makirikiri ipo inachezwa kabisa kanisani, watu wamevaa hiyele mama hiyelele hiyelele mama hiyelele ile, vitu vya kipepo, hawajui asili ya mziki ule wa makirikiri. Na ndio maana unaona watu wako uchi wa makirikiri, lakini imefikia Hatua ndani ya kanisa unakuta watu wamesimama, wamevaa singlet, wamevaa virubegabega, wanaonyesha uchi uchi, wako wanaigiza makirikiri, wamevaa na vitu vya kigangaganga pale vya kishirikina shirikina, eti kwa sababu wamesikia nyimbo za makirikiri zimehiti na zimejaribu kusikizwa na wengi. Hili ni jambo la hatari. Toka lini giza na dunia, nuru na giza likakaa pamoja? Haiwezekani. Lazima tujitenge. Kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, tafuta kumwimbia katika Bwana, mpendeze Bwana, kustahili kwako kwa kucheza. Hakuhitaji kufanana na watu wa dunia. Na ndio maana nimekuambia kuna utofauti, sio kwamba Biblia inazuia kucheza, no, lakini kuna ule uchezaji unatoka katika ulimwengu wa roho. Unajua Mungu anapenda sana watu wamwimbie Bwana, lakini leo katika dunia leo shetani amevuruga hapo, watu wamehama katika ulimwengu wa roho, wako mwilini, katika kusifu wako mwilini, katika kuimba wako mwilini. Yani imekuwa ni vurugu mechi ndani ya kanisa, ni vurugu mechi. Kama wako kwenye baa, kama wanatumbuiza, wako kwenye disco, maanake wanasema hata sasa tukiwa kule wanasema kwamba sikiliza, unajua watu wanapookoka walipokuwa wajaokoka walikuwa wanaenda kutumbuiza kile Ijumaa kule, walikuwa wanaenda wapi? Walikuwa wanaenda kwenda disco. Kwa hiyo na sisi huku tuwatengenezee burudani, na ndio maana watu shetani amewadanganya hivyo hivyo, na ni kweli kabisa jinsi ambavyo walivyokuwa kule duniani wanaenda disco, unakutana watu wanacheza ndombolo za kule, wanacheza dansi za kule. Sasa hivi ukiingia ndani ya makanisa unakutana nazo, kwa sababu imani za watu zimegeuzwa, hawataki kulifata neno la Bwana. Wamejikuta wanaabudu na mashetani ndani ya kanisa, wanaimba na mashetani ndani ya kanisa. Roho wa Mungu amehama, lakini Bwana anapaza sauti, watu mlioko pale Kongo, njooni katika Bwana, msibadilishwe kwa kutazama, msibadilishwe kwa kusikia. Lazima tujitenge na dunia. Makanisa yaliyoko pale Kongo, makanisa yaliyoko Tanzania, makanisa yaliyoko Ulaya, makanisa yaliyoko South Africa, makanisa yaliyoko Nigeria, Bwana anapaza sauti, rejeeni katika kweli ya Bwana. Nikusihi katika Yesu, njoo katika Bwana, rejea katika Bwana. Baba yetu ni mwaminifu, anawaita watu wote mliopotea, mlioanguka, makanisa yote mlioanguka, wachungaji wote mlioanguka, msikubali kufanana na dunia. Biblia inasema wala msifatishe mambo ya dunia na vitu vyote vilivyomo. Msifatishe, lazima mjitenge navyo. Shetani ana kazi kubwa ya kuwaharibu watakatifu wasitofautiane kabisa na watu wa ulimwengu. Na ndio leo kuna fanana. Ukimwangalia mwanamke wa dunia na ukamwangalia na mwanamke anayesema ameokoka, binti aliyokoka, ishara zote za mtu wa kidunia utaziona pale pale. Ukitafuta kanisa sasa hivi utalipata duniani tu, yaani sio, hautahangaika, utalipata duniani tu. Na huyu anasema ameokoka, ni sawasawa na lile neno linalosema kuna wanawake hawa wanahitaji waitwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wao wanatamani waambie tu wameokoka, lakini hawataki kufata desturi za mtu aliyokoka, hawataki kufata misingi na sheria ya neno la Bwana. Tena wanasema tumeokolewa kwa neema. Wengine wanafundisha ya kwamba hamna dhambi, hamna dhambi, na injili zingi nyingi za uongo, za kitapeli, za kishetani zimepandikizwa kwenye maisha yao. Lakini Bwana anapaza sauti, anakuita mama yangu uliyekuwa umepotoka, umeenda sawasawa na dunia, kwenye mavazi yako, kwenye kuongea kwako, kwenye kuvaa kwako, kwenye mwonekano wako, kwenye kusikiliza nyimbo, imani yako imebadilika. Posti zako leo, tafakari, una posti ambazo zinamtukuza Bwana. Je, kuongea kwako, unavyoongea, lugha unazotumia zinamtukuza Bwana? Unajua zimetokana na nini? Ni kwa sababu wapenda kusikiliza vitu ambavyo vimekumbana na mashetani. Kwa hiyo na wewe unapozisikiliza zile roho zinaendelea kukukamatilia, zinaachilia ndani kwako, na ndio maana imani yako haikui, kwa sababu unachofanya ni kusikiliza vitu vya kipepo. Kwa hiyo zinazuia imani yako kukua. Roho wa Bwana anahama kwenye maisha yako. Mungu akubariki wewe ambaye umenisikiliza, unayetaka kufanya uamuzi wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mahala ulipo, nataka nikwambie, hautaweza kushinda mwenyewe katika hiyo vita. Yesu Kristo kabla hajarudi anahitaji umpe maisha yako ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atakapofanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ndani yako, nataka nikwambie kwamba jambo hili ya kwamba Bwana atakuwa nuru yako na ushindi wako. Dhambi ambazo umekuwa ukizirudia rudia, katika jina lake ukimkabidhi, atakupigania. Nikutakie tu neema, nikutakie tu baraka, ushindi, mamlaka ya Kristo yawe ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nikusii tena jambo la mwisho, kumbuka kuhudumu pamoja nami huduma hii. Parapanda kabla jalia, Bwana anakuita, rejea katika kumtumikia. Utajibu nini siku ya mwisho? Injili hii imekufika kwako, na unajua Mungu amekubariki na mali zako. Unajua Mungu amekupa fedha za kutosha, amekuvusha na mauti, amekupa upendeleo, amekupa watoto, amekupa mume, amekupa magari, amekupa majumba, amekupa afya, amekuponya na magonjwa na ajali. Je, umemtumikia Bwana? Je, umemgusa Bwana kwa mali zako? Je, umegusa ukasema lazima nifanye jambo hili Bwana, ili Bwana afanye kitu chake? Ni kweli kabisa. Unaweza ukaona kana kwamba tunapiga kelele, lakini Kristo anakuja na hata yote anasema kwamba yataletwa hukumuni. Yote hayo ambayo unayang'ang'ania leo utayatupa, hayatapatikana tena. Nikuite katika jina la Yesu, nikuombee. Nataka nikuombee sasa. Funika macho yako, niombee pamoja naye. Baba yangu, ninakushukuru, neno lako limewafikia watoto wako. Mbadilishe yule mama aliyekuwa ametanga mbali, msaidie yule mchungaji, saidie yule mtoto, binti, kijana, Baba wasaidie. Baba, mimi ni mjumbe tu, mimi mwenyewe ni dhaifu, bado nakuhitaji wewe. Siwezi kumaliza safari hii bila wewe. Baba, vita yangu ni kubwa, nakutegemea wewe. Saidia, saidia yule mama, saidia kijana, endelea kunisaidia katika hii huduma. Naomba nisiwe mpiga kelele, lakini siku ya mwisho nikafungiwa. Naomba niwe miongoni mwa watu ambao wale watu nao wasaidia waokolewe, nikutane nao mbinguni. Mbariki yule mama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.